Odi. Sister.
Karibu.
Nishafika tayari.
Karibu mpaka ndani.
Asante sana. Sasa hizo.
Salama, karibu.
Asante sana.
Karibu kae.
Asante. Niambie dada.
Salama, karibu.
Asante sana. Naona mwenyewe umetulia.
Nimetulia.
Unakula kwa upepo fulani kwa mbali.
Ndio.
Sasa nimepata ujumbe wako kutoka kwa Bwana Mkweche. Ameniambia kuwa unanihitaji.
Ndio, nashukuru umefika.
Ndio. Sawa.
Kuna tangu imeungua chumbani.
Ndio.
Nilikuwa naomba ukanitengenezee.
Ni tatu au kuna tatizo lingine?
Hapana.
Basi sawa. Limekwisha hilo. Sasa hivi
Ah, tayari.
iko tayari.
Ah.
Na sasa hivi ina mwanga. Sasa hivi ina mwanga sana. Dada, tayari kazi yako nimeshamaliza.
Kwa hiyo iko vizuri?
Iko vizuri sana.
Basi ngoja nikupe kidogo. Shika hii.
Dada, mbona hela nyingi sana?
Hamna shida.
Acha masiara bwana.
Hata usijali.
Kikazi chenyewe kidogo dogo kile dada.
Hamna, usijali.
Hii inanitosha.
Hamna shida. Wewe chukua tu. Hata kesho ni siku nayo nitakuita.
Kesho.
Hakuna shida.
Asante sana. Yaani hii ndio maana halisi watoto wa mjini wanasema hauna mbambamba. Ukifa uozi na ukioza utoe harufu.
Basi hamna shida.
Yaani hata ukitoa harufu unuki.
Hamna shida.
Na ukinuka utoe harufu.
Karibu.
Basi sawa.
Haya.
Ubarikiwe sana. Asante sana. Haya. Baba, kama tulivyoongea, na mimi sio mkaaji hapa, muda si mrefu naelekea kwenye mihangaiko yangu. Kwa hiyo hakuna shida, kama kuna tatizo lolote la hapa nyumbani mimi nitalimaliza.
Mimi niseme Malumbano mwanangu, niseme kitu kimoja.
Ndio.
Awali yote kwanza mimi nashukuru sana kwa maamuzi ulioyachukua ya kutoka kule ulikokwenda na kuamua kurudi nyumbani. Maana wapo vijana wengi wenye mtizamo au walikuwa na mtizamo kama wa kwako.
Ndio.
Kwamba mtu huwezi ukapata maendeleo bila kwenda Ulaya au kwenda machimboni huko, kama ulivyokuwa na mtizamo. Lakini maisha ni sehemu yoyote, ili mradi akili yako unajipanga vipi.
Sawa sawa.
Sasa kwa muda mfupi ulirudi hapa, hebu angalia mabadiliko yako. Nguo zako zote ulizokuja nazo umeshazisahau. Na sasa hivi hata kidogo kidogo mamako maokoto maokoto unamletea letea hapa. Sasa maisha ni kujipanga.
Ni kweli mzee wangu, unajua siku zote Waswahili wanasema kuteleza sio kuanguka.
Sawa sawa.
Unaweza ukateleza ukaamua kunyanyuka, ukajipangusa ukaelekea na safari.
Na
Kwa hiyo mimi na imani kuna mengi sana nimejifunza kupitia hayo. Kwa hiyo msijali mzee wangu.
Watu wanasema hivi. Hayo uliyoyapitia ni kama tuition.
Ndio
Wanasema masomo ya ziada.
Ni kweli.
Kwa hiyo tumia kuanguka ulikoanguka kwa ajili ya faida maisha yako yanaendelea.
Basi sawa, mimi ngoja niwaache. Kuna hela kidogo hii kuachie mama.
Utampaje mama yako? Yaani mimi
Lakini mzee hakuna tatizo lolote. Mimi nilimpatia mama.
Pesa unanipa mimi, mimi ndio namkabidhi mamako.
Ya meza. Sasa unampa mamako tena.
Lakini mzee, mimi sioni kama kuna tatizo. Huyu ni mama.
Usi mwanangu jamani.
Na kama kuna tatizo lolote, haina shida, mtalimaliza tu.
Ingekuwa pesa ya kwake ungempa wakati mko peke yenu.
Hii
Kwa mimi nikiwa na shida nikampigia magoti mamako.
hela ya unga, kinyama ndani ya kiishi.
Usijali baba, basi.
Aka.
Lakini mzee, hii itamsaidia mama kununua vitu vidogo vidogo tu.
Basi sawa sawa sawa. Sawa sawa. Basi
Lakini hela kwako nitakutumia, haina shida.
sawa. Hamna matatizo.
Hakuna shida mzee wangu.
Malumbano hamna matatizo.
Usijali baba.
Sawa.
Nyie wote ni wazazi wangu. Sawa? Hii nimemkabidhi mama kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, kama kuna unga, mchele kwa ajili ya kuweka ndani, lakini hela kwako wewe baadaye nitakutumia.
Wanakuwa watu heshimu hawa.
Usijali. Baba, Mungu ni waache. Haya.
Sasa yafanyie kazi maneno uliyokuambia.
Haina shida baba. Haina shida.
Kama kosa ulishafanya.
Sawa.
Sawa?
Haina shida.
Mimi sipendi kukaa maisha haya.
Usijali mzee wangu.
Sawa?
Yaani suni tu tunatoka.
We mwanangu we.
Haya, asante.
Asante. Mama, baadaye.
Ai, hapo unatakiwa ukupe manne.
Sikiliza nisikilize kwanza sasa hivi. Sasa change hapo nipe 5,000 kwanza hapo.
Ah, sikupi.
Mimi nimekuja dada. Nimeitikia wito wako.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu.
Malumbano.
Kitu gani hicho?
Utakubali?
Sasa hapo nikubali mawili. Nitaangalia na kitu chenyewe kina ukubwa gani, kwa sababu sijajua nini unataka kuniambia. Sasa kama unataka kunichinja.
Mimi nimetokea kupenda.
Usi dada, umetokea kunipenda. Mimi nina kitu gani ambacho naweza nikakuhudumia? Sina chochote. Sina.
Hata usijali.
Lakini
Hey, mama. Sasa siku hiyo umefanya nini? Tumepanga vizuri tu. Lakini cha ajabu nashangaa wewe umenikimbia. Ndio nini sasa mtoto wangu eh?
Nimekukimbia kwa sababu sikuelewi.
Sasa mamu, mimi sieleweki nini eh? Na kila kitu mimi nimekwambia kwamba ukiwa na mimi nitakufanyia kila kitu unachokitaka wewe eh? Nitakugharamia wewe eh? Nikubalie basi eh? Mtoto mzuri kama wewe.
Wanaume wa mjini, maneno mengi, vitendo hamna.
Sasa mamu, vitendo mimi utaviona wewe, cha kufanya mimi unikubalie, sawa? Niwe mpenzi wako, lakini hivyo vitendo unavyovitaka wewe Utaviona. Lakini sio haraka haraka kama hivyo. Sijui umenielewa. Wewe sio mimi nikubalie tu, sawa mama? Wewe mtoto mzuri bwana. Kwanza nikiwa na wewe hapa mjini mimi nitatamba kwanza. Wewe mtoto cheupe, mimba. Mtoto mweupe anazaliwa. Sawa. Kwa sababu mimi hapa kama mimi.
Nani yako, mke wako hapo?
Achana naye. Si unajua tena.
Wewe uone alivyopita pale alivyoninyali.
Bana wewe mtaani hapa kama unavyojua. Maana wachawi mwingi, wanga wengi. Sasa nisikilize nikwambie, kama mimi hapa, mimi naishi bachelor, yani mimi mwenyewe sijaoa, sina mke.
Nakuja shoga yangu, nimechelewa.
Yaani niko mwenyewe bachelor tu. Sio umenielewa? Kwa hiyo sasa wewe unataka.
Ila maneno unaongea ni kweli au naota? Na ndio maana uelewani na familia yako kwa sababu ya upumbavu kama wewe.
Sasa shangazi.
Aya, endelea nayo maisha yako uliyochagua.
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Kumuelekeza mtu njia ndio kuwakosa shangazi?
Shoga yangu na.
We mamu! Mamu!